Na baada ya mkoa kupokea maagizo haya ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa uliunda timu ya wataalamu kufanyia kazi maagizo yake, kaandaliwa taarifa na taarifa hiyo akapelekewa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili atoe maelekezo. Waziri Mkuu naye alikaa na wataalamu wake na baadaye aliuagiza mkoa kumega ekari 1600 kutoka kwenye eneo la gereza ili wapatiwe wananchi kwa ajili ya shughuli za kilimo na hasa hasa kilimo cha michikichi, kwa sababu hilo ndio zao letu la mkakati. Hilo ndio zao ambalo tunafikiria linaweza likawakomboa watu na kuwaongezea kipato. Nafahamu kwamba halitakuwa eneo lote likafanya kwa ajili ya jambo hilo, lakini huo ndio ulikuwa msisitizo wake. Kutokana na kuleta wataalamu na kuangalia namna ramani ya eneo ilivyokaa, uliomba kuongezewa ekari nyingine zaidi ya hizo 1600, kuongezewa ekari nyingine 25 ili jumla zifikie ekari 1625 badala ya 1600 tulizokuwa tumeelekezwa, na hivyo kufanya jumla ya ekari kuwa 1625 kama nilivyosema. Sasa ekari hizi 1625 zinamegwa kutoka upande wa kaskazini mashariki na kaskazini magharibi mwa gereza. Tunaamini kwa kumegwa kwa ardhi hii kutapunguza eneo kubwa lenye barabara ambayo inakatisha gerezani na ambayo wananchi walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kupita. Kwa hiyo itaathiri pia barabara, lakini wananchi watakuwa wamepata eneo. Baada ya ardhi hiyo ya ekari 1625 kutolewa na mipaka kubainishwa, wananchi hawataruhusiwa tena kupita katika njia ambazo zinaingia maeneo ya gereza. Sawa ndugu zangu? Taratibu za utekelezaji wa kugawa maeneo haya kwa wananchi zitatekelezwa na halmashauri ya wilaya ya Uvinza kwa kushirikiana na uongozi wa vijiji husika. Hatutakuja tena, maanake wananchi ndio wanajua, wananchi wa hapo. Tukigawa sisi huku tutaleta malalamiko mengine. Viongozi wa vijiji husika ndio watashirikiana na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Hivyo tunaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali na kwa viongozi wenu wa kijiji ili kumaliza swala hili kwa amani na utulivu mkubwa.
Na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uamuzi wa serikali kugawa maeneo hayo, kitakachofanyika ni halmashauri ya wilaya kwa maana ya wataalamu watakuja kuanza kubainisha hilo eneo la ekari 1625 kwa ajili ya kulitambua na kuweka alama, na baada ya hapo eneo lile litagawiwa chini ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya ili kuepuka vijiji kuweza kufanya hila ama kuweza kugawa tofauti na maelekezo yalivyotolewa. Kwa hiyo kikubwa kitafanyika kazi ya haraka ya wataalamu. Baada ya hapo wananchi wataweza kugawiwa kulingana na mahitaji yao yatakavyokuwa na eneo lenyewe lililotolewa ambalo ni ekari 1625. Kipaumbele itakuwa ni watu ambao watalima zao la chikichi, kwa sababu lengo la serikali ndani ya mkoa wa Kigoma na wilaya yetu ya Uvinza ni kuendeleza zao la michikichi. Kwa hiyo eneo lile kwa mujibu wa maelekezo ya Waziri Mkuu limetolewa pia kwa ajili ya kuongeza maeneo ya kulima zao la chikichi. Kwa hiyo kipaumbele itakuwa ni wale watakaolima zao la michikichi.
Naitwa Elias Samson. Hatua iliyofanyika ni nzuri, lakini sasa hatua iliyofanyika katika utekelezaji wa hilo jambo alikuwaridhisha wananchi. Ndio maana hata mkuu wa wilaya alipowauliza kwamba mmefurahia, kuonesha kama kufurahia ile eneo kurudi, kwa sababu pale palipokuwepo hauwezi ukalima mchikichi wote au mche wote ukamea pale unakupatikana mazao. Umeona, ni eneo ambalo lina mawe na ni sehemu ya mlimani ambalo wamelitoa serikali. Sisi tulikuwa tunapendekeza maeneo yapo mengi ambayo yanamilikiwa na gereza yenye rutuba ambayo wananchi wanatumiaga kwenda kuomba magereza na kulima.